Mtazamaji, karibu sana, karibu tuangazie na kuzichakata taarifa mbalimbali. Upande wa siasa, udaku, michezo na burudani, habari za kijamii. Unaungana na Official Rose kupitia Biomedia moja kwa moja, unahabarika na zile habari nyingi kweli kweli. Leo tunaangazia story, tunaarifiwa kwamba kumbe Mange sio adui wa msanii Diamond peke yake. Siri ya fichuka, adui wa Diamond ni Diamond mwenyewe. Najua hujanielewa, ambatana na mimi mpaka tamati ambako tunaanza na taarifa hii. Kitu pekee kigumu sana kuelezeka na kinachosisimua moyo ni penzi jipya. Ukitaka kuona ujinga wa binadamu ni pale unapokuwa kwenye penzi jipya. Hata mtu upatapo kitu kipya si rahisi kudharau kile cha dhamani, si ndio? Sasa utanielewa kirahisi zaidi kama tu utatambua kuwa kina Fid Q na wengine kibao wa kitambo bado wanatoa kazi bora, lakini hazina matokeo makubwa cause watu wameshageuza shingo, wanashughulika na watu wapya hivi sasa. Lakini pia wako kina hapa tumzungumzie Hembo 50 Cent. Wakati ana drop ilikuwa ama ikawa ngumu sana kurudi juu, si ndio? Lakini pia hata Mondi na Alikiba wajiangalia, wanatakiwa kulinda thamani zao. Wadau wa muziki wakiondoa mahaba yao wataona maisha ya muziki ni ushitani na kazi ngumu zaidi maishani. Sasa muziki ni biashara ya mahaba. Mwanamuziki anaweza kuwa na kazi ya kawaida, lakini kama watu wanampenda watampokea hivyo hivyo. Wanamuziki wanatakiwa kujitenga na mashindano kama kwenye soka. Muziki ni thamani ya msanii na unaweza kufanya kazi nzuri, lakini kama thamani yako kwa watu imeporomoka utapuyanga tu. Na siku zote mwanamuziki anatakiwa kupambana kulinda soko lake. Diamondplatnumz anajua kumekuwa na kampeni ya wazi na gizani dhidi yake kwamba kuna watu wanatamani huyu msela wa Tandale siku moja aporomoke. Tunajua anajua na kutambua, na yeye ndiye bingwa ya kuyazua mambo. Sasa kwa mafanikio yake hapendwi na wengi kama ambavyo iko hivyo, popote alipo Mondi hushindanishwa kila mara. Kama sio Kiba basi utamkuta Davido. Sababu ni kukerwa na mafanikio ya Mondi. Mbele ya jamii tumemwona bwana mkubwa Mondi huonekana mjivuni na mafanikio yake. Kiba yeye kafanikiwa kuiaminisha jamii kwamba yeye ni mnyenyekevu. Ndio maana pia shabiki ukiulizwa sababu ya kumpenda Alikiba mara nyingi neno ni moja tu kwamba jamaa hana makoo. Mtadhani wanamjua kiundani, kumbe picha ni ya nje tu. Sasa hakuna mafanikio bila chuki. Ukishachomoza kimafanikio utachukiwa, unawajua na usiowajua pia. Sasa ni vyema kuhakikisha uzalishi maadui kwa kujitakia, cause mafanikio pekee yake ni ya adui mkubwa sana. Hili ni somo lipo kushoto kwa Mondi anatakiwa kulifahamu. Asili ya mwanadamu si wale na ule msemo wa aliye juu mgoje chini. Kama hana namna ya kupanda ili amfikie aliye juu, basi ikiwepo nafasi ya kumshusha basi atafanya hivyo. Huyo ndo mwanadamu. Unakuja sasa ama anakuja na ule msemo wa tukose wote. Mondi atajidanganya akiamini kwamba wenzake wanampenda, eti wao wako proud na kukaa kwake kileleni. Kila mmoja kwa nafasi yake anatamani yeye ndiye awe juu ili apigiwe saluti na tasnia ya muziki wa Bongo Flava iko wazi. Kwanza tunaangazia Konde Boy hadi Lava Lava na Mbosso. Hakuna binadamu aliyependa kuwa na mwisho amshangilie mwenzake ambaye anachomoza kama mnara huku yeye akiwa hatambuliki. Hakuna kitu kama hicho daima dumu. Haiwezi kuwa hivyo. So usizani kwamba Ronaldo na Lionel Messi wanapendwa sana na wachezaji wenzao. Kila mtu hutamani kuwa juu, mpaka huku mitaani watu hawafurahi kuzidiwa kimaisha na jirani. Ni katika hali hiyo, so Mondi upo kwenye kona mbaya sana. Kwa hali hiyo, Mondi anapaswa kuwa mwangalifu. Neno lake moja linaweza kugeuza asali kuwa kinyesi kabisa, na inategemea na wahenga wanatafsiri vipi. Wenzake wengi hawampendi Mondi, hilo anatakiwa kulifahamu. Lakini pia hakuna sababu zaidi isipokuwa wanamuona anaringia mafanikio yake, ingawa ukweli ni kwamba wapo ambao kama wangekuwa wao kama Mondi tungemuona leo wangefanya mambo ya ajabu zaidi hata ya hayo ambayo yeye anaonekana kuyafanya, maana hawana nusu ya kile cha Mondi, ila huo ni mvimbo wao. Sasa ni angalizo sasa kwa Diamondplatnumz na mtu yeyote mwenye mafanikio sana kimaisha, unapaswa kuwa tu makini kwa vitendo la maneno pia, maana chochote ukikifanya au kukisema hulinganishwa na mafanikio yake. Huo ni mtihani mkubwa sana ambao watu waliofanikiwa wanao. Chochote kile anachofanya au kukitamka chenye ishara fulani ya kujikweza au dharau kinatafsiriwa kwa mafanikio yake. Ni mtihani mkubwa sana na Huwashinda wengi kiukweli, sababu asili ya binadamu kubadilika kadiri anapopata mafanikio. Hata kama anaweza kujitahidi kujificha, lakini kiburi cha siri atakuwa nacho lazima. Kiasili mtu aliyepata mafanikio makubwa anapojionyesha mnyenyekevu, mara nyingi huwa ni unyenyekevu wa maigizo tu na hakuna kingine. So kimsingi huwezi kuwa mnyonge tajiri wa Afrika, si ndio? Lakini pia kanuni ni ile ile, watu watakupenda, watakupa utajiri kwa kazi zako, lakini hawataki ukifanikiwa uwe na kiburi pamoja na majivuno. Wanapenda uwe mnyenyekevu, mtii na mwenye hofu kwao kuliko wazazi na Mola wako. Watu bana, ndivyo walivyo. Kuna interview fulani vya Mr Blue na mtangazaji akaulizwa juu ya zile mishezo Mondi. Blue bwana akasema kuwa hakuna kama Diamondplatnumz na akaeleza kwa nini hakuna kama Diamond. Akajibu kwamba Mondi hutumia akili yake kusaidia wengine. Mtangazaji akisema hata Alikiba amefanya sana hivyo. Kidogo Mr Blue akavuta pumzi na kutoa jibu kamili, akasema Diamond anaisaidia watu kwa kiwango cha juu mpaka anakuja kumletea upinzani hata yeye mwenyewe. So mtangazaji akaishia kuitikia tu, yes, Diamond anazalisha watu waje kuwa Diamond. Yes, mazao yake yanakuwa mazito kuliko wapinzani wake wa mwanzoni. Adui wa Diamond ni Diamond mwenyewe. Ondoka na hili hapa kwa sasa, litakusaidia naye pia akiona kama hivi litamsaidia, usio uwe na wakati mwema mtazamaji, till next time.